Okay, ladies and gentlemen, na kama bado huja subscribe YouTube channel yetu ya Dar Town TV, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe, so make sure unaligusa ili kuendelea kukaa karibu sana na familia ya habari za kimichezo na burudani. Naitwa Big Boy Joe all the way up kutoka Mbezi stand ya Magufuli jijini Dar es Salaam. E bana, miongoni mwa habari za kimichezo ambazo tuko nazo today ni kuhusiana na sakata la Faisal Salum Toto Abdalla, mchezaji wa klabu ya Yanga kimkataba, lakini ye mwenyewe ameonyesha wazi anataka kuondoka. Sasa mabosi wa Yanga wamefunguka mazito sana, huku wakimtaja rais wa heshima na mwekezaji wa klabu ya Simba Mo Dewji anahusika kwenye sakata la Fei Toto. Huwezi amini, Faisal Toto alikuwa ni mchezaji tegemezi sana kwenye klabu ya Dar es Salaam Young African na ameshawaokoa kwenye matukio mengi mengi tofauti. Lakini jambo la kushangaza, pamoja na Faisal alikuwa na takribani msimu mmoja na nusu, Faisal aliingiza takribani milioni 100 kwenye akaunti ya Yanga, huku akidai anataka kuvunja mkataba na klabu yake iliyokuwa pendwa kwa wakati wote. Watu wengi walijiuliza, Faisali milioni 100 anaitoa wapi? Hili ni swali liloulizwa na watu wengi pamoja na mabosi wa Yanga, huku wakidai hata zile tetesi za kwamba Faisali anatakiwa na Azam ni fake. Wao wameahidiwa na wanajua kutoka kwenye vyanzo vyao kwamba Mohamed Dewji ndo aliyempa pesa Faisali ili avunje mkataba na klabu yake. Na tetesi za ndani zinadai huenda Faisali akafuata vipengele vyote ili tu kuvunja mkataba, huku nao mabosi wa Yanga wakidai ya kwamba kama kuna mtu anamhitaji Faisal Salum Toto Abdalla basi wapeleke milioni 400. Pesa ambayo imetajwa na wachambuzi wengi ni kutaka kumkomoa Faisal, kwani Fei bado hajafikia thamani ya kusajiliwa kwa milioni 400 ya Kitanzania. Watu wenyewe wanasema, mashabiki wa Simba mtaani wanadai ya kwamba huenda Simba Day ya mwezi wa 8 mwaka huu Faisali akawa ni sehemu ya wachezaji watakaoungana na klabu ya Simba siku ya Simba Day, huku wanadai kama Sadio Kanouté Putin atampata Fei Toto basi patawaka sana na juu yake kama atacheza Clatous Chota Chama the Brainer. Familia ya Fei Toto inasemaje? Dada wa Fei Toto alikaliliwa juzi akisema mabosi wa Yanga wanataka kumkomoa kaka yangu, lakini kaka yangu hana mpango wa kuichezea Yanga na wala hana mapenzi na klabu ya Yanga. Mchambuzi mmoja kutoka kituo cha Wasafi Media amesema kwamba wachezaji wengi wa Zanzibar huwa ni makuju. Ukuju ni lugha inayotumika sana Zanzibar, ikiwa ina maana ya mtu kuwa mjuaji sana. Hivyo akimtaja Faisali anachokifanya ni kukosea, aheshimu mkataba wa klabu yake. Huku Fei naye akisema hachezi mpira kwa mapenzi, anacheza mpira kwa sababu ya kazi, mguu wake ndo ajira, ana familia inamtegemea. Kwa kazi anayoifanya kwa kulipwa milioni 4 kwa mwezi sio sawa. Hata baadhi ya wachambuzi wakiwa wakina Edo Kumwembe wakilipigilia msumali hilo swala, ili Fei arudi basi Yanga wajitahidi kuongeza maslahi yake, japo mwenyewe anadai kwa kilichotokea hahitaji tena kuichezea Yanga, na mabosi wa Simba wanadaiwa kumnyemelea Faisal Salum Toto. So ni swala la muda tu, na wewe mpenzi mtazamaji unaweza kucomment, je, Faisal aendelee kuitumikia Yanga ama amie upande wa pili maeneo ya Msimbazi kunakovaliwa jezi nyekundu na nyeupe? So ni swala la kusubiri tu. Kama bado hujasubscribe YouTube channel yetu ya Dar Town TV, hakikisha kuna neno limeandikwa subscribe, so liguse, itakuja alama ya kengele na gusa tena, utakuwa wa kwanza kupata habari zetu za kimichezo na burudani. Naitwa Big Boy Joe, see you and bye bye.